Mama mzazi wa Hamisa Mobetto ameshindwa kuvumilia matusi, vijembe na kejeli dhidi ya mwanaye ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni. Ametumia Instagram kueleza kusikitisha kwake na vitendo hivyo kwa kuandika, "Mmenitukania mwanangu hadi tumbo la uzazi limeniuma. Natamani ningewazaa wawili ili ajifariji kwa mwenzie. Pia ningeomba familia zote zilizopo Instagram mpunguzieni matusi na kumdhalilisha mwanangu. Kama kawakosea, ninamwombea msamaha mwezi huu mtukufu. Mpeni amani ili na mimi nifurahie furaha ya uzazi wangu. Ni Mwenyezi Mungu pekee huchagua barabara atakayopitia mwanadamu." Naye Hamisa ameweka post nyingine akimjibu mama yake kwa kusema, "Na ndio maana ukachaguliwa kuwa mama yangu, and that's why ulinizaa mimi peke yangu bila kaka wala dada. Pengine ungetuzaa wengi ingekuwa shida zaidi. Oh, ungetoa mimba yangu ungepata tabu. All in all, there is a reason ulichaguliwa na Mungu uwe Mama Hamisa Hassan Saidi Mobetto. All in all, unisamehe pale napokosea, maana najua ungekuwa hutukanwi kama ingekuwa sio mimi. Nisamehe mama yangu, mimi binti yako ni njia tu kwa sababu ninapita, ipo siku tutayasahau. Huu sio wakati wa kuhuzunika, maana hata ningekuwa wao ningemchukia Hamisa, so nawaelewa. Yaliyofanyika yameshafanyika, hakuna anayeweza kubadilisha. Tujikung'ute vumbi, tuendelee na safari na kupenda sana. Mwenyezi Mungu akuweke na akulinde mpaka siku utakaokuja kuona vituko vyako kama bibi anavyoona vituko vyake kwangu. Amin inshallah." Tangu wimbo wa Diamond Platnumz Iyena utoke na kuanza kuwepo dalili za ukaribu tena kati yake na ex wake Zari The Bosslady, mashabiki wamekuwa wakimtukana sana Hamisa Mobetto kiasi ambacho hivi karibuni pia aliweka waraka kupitia Snapchat akieleza jinsi ambavyo barabara yake ama maisha yake ambavyo yanapitia vikwazo vingi. Una mtazamo gani kuhusiana na maneno haya ya mama yake Hamisa na Hamisa mwenyewe? Tupia komenti yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.